Viongozi wa kisiasa pamoja na wananchi wanaoendeleza biashara tofauti katika kaunti ya Taita Taveta wanataka kikao cha kiuchumi cha Kenya Kwanza kuangazia mbinu za kukuza uchumi katika eneo hilo. Wakati huo huo ambapo gharama ya maisha imeongezeka. Ni kikao kilichopangwa katika eneo la Lumo kuzungumzia uchumi wa kaunti hiyo na changamoto wanazopitia wafanyabiashara.
Ni eneo hili la Lumo ambapo ni mkao wa Kenya Kwanza unatarajiwa tu kuanza wakati wowote, na tumeweza kuona tu washikadau tofauti tofauti wakiwemo viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili pamoja na kina mama mboga, vijana na hata jamii imeweza kufika hapa kuweza kutaka tu kujua atakapofika naibu wa rais William Ruto pamoja na wale wenzake kutoka Kenya Kwanza, ni masuala gani ya uchumi angeweza kuweza kuangazia eneo hili, na ni masuala tu ambayo yameweza kuibuka kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Na hii leo tu swala kuu ambalo limeweza kujitokeza ni kwamba naibu wa rais ataweza kuzungumzia masuala ya kiuchumi eneo hili, haswa akiweza kuangazia mama mboga pale sokoni, ni yepi ambaye anayapitia na ni masuala gani tunaweza kufanya kuweza kuinua maisha ya yule mwananchi wa chini. Tumeweza kupata fursa ya kuweza kutangamana na baadhi ya wale ambao wameweza kufika katika mkao huu, na hii hapa hisia zao.
Naibu Rais angependa kuliangazia ama tungependa sisi kama viongozi aliangazie, ambao sisi ni wananchi ambao tuko katika boda ya Kenya na Tanzania. Utapata kwamba bidhaa ama madawa ya kukuza mimea ambayo yako Kenya bei yao iko juu, lakini bidhaa ama madawa ambayo inakuza madawa ya Tanzania bei yao iko chini, na hao hao watu ndio wanaingia soko ya Kenya. Sasa unakuta wao ukulima wao uko rahisi, ukulima wetu uko ghali, lakini bei inakuja kuwa sawa. So Mkenya anaumia kupitia soko la Tanzania, na tunataka tujue, je, ni mikakati gani ameweka kudhibiti huo usawa?
Mama mwenye katakata mboga sukuma kwa siku atalipaje license? Hana pesa ya license. At least watafute uchumi, watafute ushuru kutoka mahali kwengine, waachie wakina mama mboga hiyo kitu wanafanya. Maanake ni kwanza wengi ni single parents. Ile sukuma anakata ndo alishe nayo watoto na ndo ajipatie kitu. Twaomba mheshimiwa akiingia awachie hawa mama kwanza, hawkers hawa wenye kuzunguka na vitu au wenye kukata sukuma kwa hizi vibanda vibanda vya miti awachiwe wao wakifanya hizo kwa kufanyia watoto wao na kuwalisha na kuwavisha.
Kwa hivyo naibu wa rais kwa mfumo wake wa bottom up, nadhani ataweza kutufikia sisi kina mama mboga na pia shuleni. Umeona jinsi amepambana na mambo ya institutions, KMTCs. Tunafurahia kwamba ameanzia hapo.
Wanatarajia naibu wa rais aweze kugusia tu maswala ya kiuchumi haswa katika kaunti hii ya Taita Taveta, ikiweza kujulikana kwamba kaunti hii inaweza kupakana na nchi jirani ya Tanzania, na wangependa tu kuweza kuangazia swala hili ili biashara za yule mwananchi wa chini ziweze kuboreka. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Lumo, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Seme.